Kama unakumbuka vizuri, siku ya jana nilikuripotia kuhusiana na Zuchu kuomba radhi kutokana na tukio ambalo alifanya usiku wa tarehe 24 huko visiwani Zanzibar baada ya kutoa maneno ambayo yana ukakasi ndani yake, na hivyo jana akawa ameitwa pale BASATA, Baraza la Sanaa Taifa, na kuonywa na kupewa mwongozo. Sasa taarifa kutoka Zanzibar, kutoka Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar limemfungia msanii huyo kwa kipindi cha miezi 6, lakini pia kutojishughulisha na muziki, yani shughuli zake za muziki visiwani huko hazitoendelea, lakini pia radio, TV stations hazitakiwi, haziruhusiwi kupiga ngoma zake au nyimbo zake kwa takribani miezi 6 kutokana na kosa hilo hilo. Of course, taarifa hii imetolewa na Mwananchi Official kupitia page yao ya Instagram, ambapo amesema kwamba Zuchu haruhusiwi kuendesha shughuli zake za kisanaa visiwani huko ndani ya miezi 6, lakini pia nyimbo zake kupigwa katika TV pamoja na stations mbalimbali. Akizungumza leo Machi 5, 2024 ofisini kwake na waandishi wa habari, katibu mtendaji wa baraza hilo Omar Abdalla Adam amesema baraza limemfungia kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia sasa. Nikinukuu kile ambacho amekisema, baraza lina wajibu wa kusimamia mila, silka, desturi na utamaduni wa Mzanzibari. Kwa hiyo linatamka rasmi kumfungia msanii Zuhura Othman Soud Zuchu kufanya shughuli yoyote ya sanaa kwa Zanzibar kwa kipindi cha muda wa miezi 6 kuanzia leo Machi 5, 2024. Amesema wanafanya hivyo kutokana na tabia yake kuimba nyimbo ambazo hazina maadili, hazifuati misingi na hazina afya njema kwa jamii ya Wazanzibari. Pia amesema licha ya msanii huyo kutokuwa na usajili Zanzibar, lakini amekuwa akiendelea na shughuli zake za sanaa bila kupata kibali. Mbali na adha hiyo, pia msanii huyo ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa Baraza la Sanaa na aandike barua ya kuomba radhi na kuthibitisha kwamba hatafanya kosa hilo ndani ya kipindi alichofungiwa. Umeelewa bana? Huu ni ujumbe kutoka Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar kuhusiana na hiyo issue.